Tunapoelekea kumaliza mwaka pamoja na sikukuu hizi za Krismasi ambazo zitaambatana na sherehe za kufunga mwaka mkoa wa Manyara, tunawaomba wananchi wawe watulivu, washerehekee sikukuu hizi vizuri kwa utulivu, amani, umoja, upendo na mshikamano kama tulionao. Lakini tujitahidi sana wanafamilia, tuangalie watoto vizuri. Ni kipindi ambacho panakuwa pana matukio mengi sana na heka heka. Sio lazima mzazi ubebe watoto wote mwende mkatembee mitaani kama huwezi kuangalia vizuri watoto na kuweza kuwashikilia. Ni vyema pia tukapata utulivu wa kutulia majumbani. Ni kipindi cha kutafakari, mwaka umeisha salama, tukae nyumbani tuweze kupokea mwaka salama katika kipindi kingine. Lakini kama mkoa pia tumejipanga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunamaliza sikukuu hizi katika hali ya amani na utulivu. Vikosi vya usalama vitakuwa viko kazini masaa 24 na tunaongeza doria ili kuhakikisha kwamba hakutokuwa kuna vitendo vyovyote vile vya uharibifu, uvunjifu wa amani ama vurugu za aina yoyote mpaka tutakapokuwa tumeuvuka mwaka. Na kama ambavyo tunafahamu mkoa wetu sisi pia sio mkoa wa heka heka na vurugu, lakini tutakwenda kuimarisha mifumo ya ulinzi kwa sababu katika vipindi hivi pia huwa tunapokea wageni wa aina mbalimbali kutoka katika maeneo mengine ambao wanakuja kumaliza kusherehekea, wanakuja kumalizia mwaka, wengine wanakuja majumbani, wengine wanasema tu sijawahi kufika Manyara, ngoja nifike katika kipindi hiki niende kumalizia mwaka wangu pale vizuri. Lakini zaidi mimi nawatakia kila laheri katika sikukuu hizi za Krismasi pamoja na sherehe za mwaka mpya, na kwa pamoja tukaribishe mwaka mpya 2024 vizuri kwa amani na utulivu.
Vipi kwa upande wa wenzetu waliokumbwa na maafa kule Hanang? Hii sikukuu kwao itakuwaje?
Wanaendelea kuburudika wale pale, kuna michele imejaa tele, kuna nyama za kama leo tumechinja tena ng'ombe, nafikiri imefika pale mmeona. Yaani ni kila baada ya siku moja mbili panachinjwa ng'ombe, panachinjwa mbuzi. Wanakuja wanachukua mboga, wanakwenda wanakula. Na sisi kama serikali tutaendelea kuwa nao katika kipindi hiki. Wananchi wa Katesh na Manyara tunashukuru kwa sababu sikukuu inakuja inapita, tunaishukuru inakwenda, lakini sisi bado tuna majonzi pia ya kupoteza wenzetu na kupoteza mali na vitu vingine. Kwa hiyo na sisi tutaipitisha sikukuu hii tukishukuru imepita, lakini bado tukiwa tuko kwenye hali kubwa sana ya majonzi. Sidhani kama kutakuwa kuna mashamra mengi, lakini serikali bado tupo na waathirika kuhakikisha kwamba tunakwenda pamoja mpaka hapo tutakapokuwa tumerecover kutoka kwenye hii hali.